Karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Ni kukaribishe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili uendelee kupata habari nyingi na nyingine zaidi ambazo sisi tunakuwa tumekuletea hapa. Yes, leo niko na nini basi? Leo niko na kitu ambacho inawezekana katika maisha yako hukuwahi kufikiria kwamba katika dunia hii inawezekana kuwa kuna mtu ambaye alishai kushika madaraka makubwa na ya mwisho katika dunia hii, halafu leo akabaki kuwa maskini. Ni nani basi? Pichani hapo ambayo unamuona anaitwa Valentine Strasser, rais wa Sierra Leone kati ya mwaka 1992 hadi 1996. Kwa sasa ana umri wa miaka 52, ni maskini, ni mlevi wa pombe za kienyeji na anaishi na mama yake kijijini. Aliingia madarakani akiwa na umri wa miaka 25 tu, akatolewa. Anaitwa Captain Valentine Strasser ambaye mwaka 1992 alishika madaraka nchini Sierra Leone na kuwa rais mwenye umri mdogo wa miaka 25 tu. Alikuwa mwanajeshi anayeongoza kikundi cha maafisa wenzake na kumpindua Rais Joseph Saidu Momoh April 29, 1992 kwa mapinduzi ya kijeshi. Anaitwa Valentine Esegragibo Melvin Strasser. Alizaliwa Aprili 26, 1967 Freetown, Sierra Leone na hadi sasa ana umri wa miaka 52. Alikuwa rais wa Sierra Leone kati ya mwaka 1992 hadi 1996. Valentine akiwa jeshini alipelekwa katika mji wa Kailahun ili kupambana na waasi waliokuwa wakipigana na serikali ya Rais Momoh. Baadaye akiwa na wanajeshi wenzake walikimbia na silaha za jeshi. Aprili 29, 1992, Valentini aliongoza timu ya wanajeshi vijana kuandamana hadi ikulu ili kupinga hali ya kwao iliyokuwa ngumu kwa wanajeshi. Kuonekana kwa wanajeshi katika mji mkuu kulistua wengi pamoja na Rais Momoh hata kulazimishwa kukimbia uhamishoni huko Conakry, Guinea au Guinea naweza nikasema. Hii iliwapa fursa Valentine na watu wake kuchukua madaraka kiurahisi. Wakamfanya Valentine kuwa rais wakiwa na imani kuwa alikuwa amekuja kupigania haki yao. Lakini Januari 1996, baada ya miaka 4 madarakani, Valentine alitolewa kwa mapinduzi mengine ya kijeshi yaliyotokea kwa wanachama wake wenyewe wa NPRC ambao hawakuridhika na jinsi alivyokuwa akishughulikia mambo ya yale ambayo yalikuwa yamewashinda na alikuwa anapenda sana starehe. Rais wa sasa Julius Maada ambaye alikuwa makamu wake ndiye aliyeongoza mapinduzi hayo na kuwa rais. Valentini baada ya kupinduliwa alikwenda Uingereza ambako alisoma sheria katika chuo kikuu cha Warwick. Baadaye mwaka 2000 aliacha masomo na kwenda Gambia baada ya kukataliwa kuingia nchini mwake. Valentini kwa sasa hana kitu, amekuwa mlevi wa pombe za kienyeji. Usiamini kuwa aliwahi kuwa rais. Hana nyumba, anaishi na mama yake mzazi kijijini kwao huko Freetown, Sierra Leone. Akiwa rais alikuwa mtu wa starehe sana. Pesa zote alikuwa anaweka benki kwa jina la mkewe Gloria ambaye baadaye alimkimbia. Huyu ndiye rais maskini kuliko marais wote waliowahi kutokea katika dunia hii. Nikukaribishe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili uendelee kupata mengi na mengine zaidi ambayo tunakuwa tumekuletea hapa hapa kupitia Msela TV.